Wenyeji wetu, asante kwa maandalizi na mapokezi mazuri. Mungu awabariki. Maombi yalikuwepo muda mrefu, watu wakiomba ili siku hii ya leo itimie wakiwa salama, na Mungu amejibu maombi yenu, na sasa tayari tuko hapa kufungua rasmi uwanja huu mzuri wa kumwimbia Bwana, wa kumtumikia Bwana katika kanisa hili la Mawenzusi. Mungu awabariki sana. Ni siku iliyojaa furaha, ni siku iliyojaa amani. Mubarikiwe na Bwana. Wapendwa katika Yesu Kristo, neno la ufunguzi linatoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Tasoma mstari ule wa 24 na wa 25, mstari miwili. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 24 hadi ule wa 25. Nasoma katika jina la Yesu. Amina. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la leo lina fundisho zuri sana, linasema ukitaka kuwa mfuasi wa Yesu kuna gharama zake. Ukitaka ufuasi wa Yesu lazima uzikubali gharama za ufuasi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gharama zake ni kubwa tena ni nyingi. Gharama zake ni kubwa tena ni nyingi. Toka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa mbinguni unahitaji watu wenye juhudi, unahitaji watu wenye bidii, unahitaji watu wenye utayari kuifanya kazi hii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu wakati ule. Kwa maana nyingine sasa ni kwamba ufalme huu unatekwa na watu wenye nguvu, sio walegevu. Unatekwa na watu ambao ni wenye nguvu, au ndio wanaoweza kuupata ufalme mwema huu wa mbinguni. Na ufalme huu wa mbinguni ndio huu ambao nasema kwamba una gharama zake. Kazi ya Mungu sio lele mama. Wale mlioingia kwenye uimbaji sio lele mama. Bwana Yesu asifiwe. Mumeingia kwenye majukumu mazito ya kazi ya Mungu, kwa lazima uyapokee. Wakati fulani watakuhitaji michango, wakati fulani watahitaji muwe na sare, wakati fulani watakuhitaji uwe na nauli ya kwenda kuhubiri habari njema. Kwa hiyo kuna gharama zake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana katika ufunguzi wa leo tuwe na neno linalosema kuzikubali gharama za ufuasi wa Yesu. Kuzikubali gharama za kuwa mtumishi mwema wa Yesu Kristo. Ndio hizi ambazo ninazokueleza kwamba ni lazima ukubali gharama. Unaposoma kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6, nitaueleza kwa ufupi. Unasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ya kumcha Bwana, kumpenda Mungu, kumtii, kumwogopa, kuchukia uovu. Inakupasa umtumikie yeye Mungu tu nyakati zako zote za maisha. Bwana asifiwe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Katika uimbaji wetu tunaoimba kuna maarifa ya uimbaji. Sio kwamba kuimba tu kama kujifurahisha, kuna maarifa. Kwa tuko hapa tunajifunza maarifa. Wenyeji wetu wako Mawenzusi wanajifunza maarifa kwa wageni wetu. Hivi leo wakitoka hapa, hata wenyeji wetu watapeleka taarifa huko mitaani kwamba tumejifunza mambo fulani kwa wageni wetu. Kwa kuna maarifa mengi Tunaoyapata kupitia waimbaji, kupitia nyimbo zetu, kwa sababu nyimbo zetu zinaonya, zinaelekeza, zinafundisha. Nyimbo zetu ni mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, si wote mtakaopata nafasi ya kusimama kama mimi hapa nilivyosimama na kuhubiri, lakini mtahubiri kwa uimbaji wenu, na watu watakuwa wanaona mnavyoimba, na wengine kwa kuona kwenu wataokoka. Kwa kuona kwenu, kwa kuona kwenu kuna watu wengine watapona magonjwa yao. Kwa kuona uimbaji wenu watu wataondoka hapa wamebarikiwa mno, huku njiani watatembea wanamshukuru Mungu, na hata utasikia wanasema ni lini tena ule mkutano utafanyika Mawenzusi. Wengine atakuwa naomba urudi tena hapa Mawenzusi. Kwa naomba tuitumie nafasi nzuri sana hii ambayo Mungu amesema kuna maarifa katika neno lake, kuna maarifa katika kumwimbia Mungu, kuna maarifa. Asante Yesu. Mimi nilianza kuwafuatilia waimbaji mnapoimba, hasa wenzetu wa Chaki kupitia mtumishi wa Mungu Mwashitete anajitahidi sana kurusha habari. Kwa mlipokuwa mnajiandaa tayari pale niliona kuna taarifa zinasema hivi tuko kwenye maandalizi ya kwenda kwenye kongamano kule Mawenzusi. Taarifa zenu nilifuatilia vizuri tu kwenye mitandao. Na sasa hapa ninashuhudia. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kazi yako ni njema na iendelee kubarikiwa. Hivi tuko kwenye mkutano hapa, kuna watu wanaofuatilia. Wanafuatilia kila mnachokifanya walioko mbali kupitia watumishi wa Mungu ambao amewapa maarifa na ujuzi wa kuchukua habari na kuwapelekea watu wengine. Kwa kupitia mkutano huu unaweza ukashangaa umemponya mtu ambaye hayuko hapa lakini yuko mbali. Anaangalia uimbaji wenu, anaangalia sauti zenu, anaangalia mambo mnayoyafanya hapa. Mnaitangazia Tanzania, mnaitangazia dunia habari za Mungu kupitia mkutano huu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo naomba msijione ni wanyonge sana katika mkutano huu. Muwe majasiri. Natamani muwe majasiri.
Amen.
Kila unaolifanya hapa uwe jasiri.
Amina.
Uimbe kwa ujasiri, kwa kujiamini, maana ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Sio nguvu zile za kupigana, lakini ni zile nguvu za uchaji wa kulibeba neno la Mungu na kulipeleka kwa watu. Ndio nguvu ninazosema, sio za vita, sio za mitutu, hapana. Ni nguvu za kulikubali neno la Mungu na kuliamini na kulifuata. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana wachungaji kwa umoja wenu, kwa muungano wenu, mnaposhirikiana pamoja na vikundi hivi. Mmeacha shughuli zenu, lakini mmekubali kuwepo pamoja na watu hawa. Muingie mahali hapa. Tena tumesikia hapa huwa pana baridi kali. Bwana Yesu asifiwe. Pana baridi mahali hapa. Karibuni wachungaji wote mahali kwenye baridi, waimbaji wote karibuni. Lakini hamtaiona baridi kwa sababu Yesu ni Bwana. Tembelea. Lakini sasa nataka nieleze kwamba nchi yetu ya Tanzania tangu zamani imekaa vizuri. Mungu ametupa neema sana katika mambo mengi. Ametupa neema sana. Wasisi wetu na watangulizi wetu. Si vibaya nikieleza habari za hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Alisema jambo moja ambalo ni la msingi. Katika jambo lile la msingi aliongea na Watanzania wote, aliwataja maadui wakubwa watatu. Maadui ambao ni hatari katika maisha yetu, ni hatari katika jamii yetu. Aliwataja maadui watatu. Hao alitoa elekezo na mafundisho kwa Watanzania kwamba tujihadhari nao. Adui namba moja ni umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatiliaji wa habari ambao wanafahamu vizuri mambo haya, tutaungana nami kwa 100% kwamba umasikini ni chanzo ambacho pia kinaweza kikasababisha injili yetu isifike mbali kwa sababu ya umasikini.
Kwa hiyo ili injili yetu ikae vizuri, lazima tuukatae umasikini kwa gharama zozote. Tuukatae umasikini. Na huu umasikini utaukataa namna gani? Kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kumuomba Mungu atuepushie majanga ya magonjwa na balaa za kila aina. Kwa ukiwa masikini, nakwambia hata kufika hapa huwezi ukafika. Sisi Bwana tuko vizuri, ndio maana tumekuja hapa. Makofi mengi. Ukiangalia waimbaji wote hapa, sare zimekubali. Amina. Utakosa kumshukuru Mungu, tuko safi. Watu wamepiga suti, wamepiga matai hapa, ni kwa sababu Bwana ametenda muujiza. Watu wamefurahi, wana amani kwa sababu nyumbani wametoka kuko salama. Umasikini unaleta migogoro hata kwenye ndoa, unaleta migogoro kwenye familia. Watu wanashindwa hata kuwapeleka watoto shule kwa sababu ya umasikini. Kataa umasikini. Masikini ni hatari, umasikini ni mbaya na haufai kuendekeza umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko hapa sasa. Hawa waimbaji waliokuja hapa wamejifunza nyimbo za kukataa umasikini, wamejifunza nyimbo za kukataa magonjwa, wamejifunza nyimbo za aina mbalimbali kuikataa dhambi. Tuko hapa kupata maarifa. Na tunapofungua hapa tunaamini ya kwamba watu watatoka na kitu kinachoeleweka. Hatuwezi tukafungua bure bure tu hapa, bora tungekaa tu hata nyumbani huko tulikokuwa. Lakini tunapofungua hapa tumemwomba Mungu aseme kitu pamoja nami. Bwana Yesu. Tumeomba kwamba Mungu, tunataka mkutano unaofanyika pale uwe ni wa mafanikio, na kila aliyekwenda pale akatoke na bubujiko la rohoni, akatoke na ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho alikieleza hayati baba wa taifa ilikuwa ni ujinga. Alikataa ujinga. Ndio maana tunatoa elimu ili elimu ituondoe kwenye ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kataa ujinga. Kataa upumbavu ambao haueleweki. Kataa. Kataa kitu chochote kinachoingia ambacho hakieleweki. Kataa. Kataa ujinga. Kubali kuwa na maarifa ya mbinguni. Kubali kutembea katika nuru ya Yesu Kristo. Ukikubali hivyo itapendeza, na ufunguzi wa leo utakuwa ni wa maana kweli kama utakataa ujinga. Tunaposema kataa ujinga ni pamoja na kukataa dhambi. Ukikataa dhambi, kwenye dhambi kule ni ujinga. Wewe unaendekeza dhambi, wenzako wanamtumikia Mungu. Njoo umtumikie Mungu. Waasi wa Yesu Kristo, kumbuka ya kwamba kuna gharama katika kumtumikia Mungu. Kumfuata Yesu kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa uwe mwaminifu, inakupasa uwe mtiifu, inakupasa kulinda maadili utakayokuwepo hapa na mahali pengine. Lazima uwe mwaminifu. Umekuja hapa, lazima uheshimu mazingira ya hapa, tunaishi namna gani, tunakwendaje, lazima uheshimu pia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine alilolieleza ilikuwa ni maradhi, kwa maana ya magonjwa. Magonjwa yanaleta shida kwa watu wengi. Ndio maana tuko hapa ili kutoa elimu. Kupitia waimbaji kuna kitu unachojifunza kwamba aha, kumbe kuna magonjwa mengine yanapona hata unapoimba. Maradhi hayatakiwi. Maradhi ni hatari. Yamewaingiza watu gharama kubwa sana. Watu wamekwenda mbali, wamehangaika kutafuta maisha, wamehangaika, wamelipa pesa na pesa. Njoo kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Nenda kwa Yesu, atakufundisha maarifa ya kuyashinda magonjwa kama hayo yanaweza kujitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Utayashinda ukiwa na imani. Utayashinda ukiwa na imani. Ukitembea na Yesu utajifunza mambo mengi ya kiimani. Ndani yako tunatamani uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na imani ya wokovu, kama umeokoka, usiwadharau watu wengine.
Ninaonya watumishi wa Mungu kwa siku ya leo, ukiokoka usiwadharau unaowaona hawajaokoka. Uwape heshima zao, uwapende na wengine. Wewe ni mwimbaji, kama mwimbaji uwapende na watu wasioimba pia, ili na wao wawe wanavutika kutokana na sifa unayoipa. Wavutike kwa uimbaji wako, maana kuna watu leo hapa nimesema wanaokoka kwa nyimbo zenu. Kwa basi muendelee kuwa mfano, kwa sababu mwimbaji ni kielelezo, kielelezo cha kusema, kielelezo cha kutembea, kielelezo cha mavazi, ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe ni kauli njema, mwenendo safi, tabia safi, muonekano safi. Huyo ndio mwimbaji wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa mwimbaji lakini unakuta lugha sio zenyewe, sio za kiutumishi, mwenendo ni kama sio wapi huko. Hapana, tunataka aliye mtumishi wa Mungu aonekane kweli. Hata wanaposema njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi, basi tuonekane sawasawa kwamba hawa ndio wana wa Mungu, hawa ndio wana wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mfuasi wa Yesu ni kuubeba msalaba mpaka mwisho uone baraka zake. Kuubeba msalaba uone mpaka mwisho wake. Niseme ya kwamba watumishi wa Mungu, wasomaji wa Biblia wanafahamu wale watumishi ambao walitembea na Yesu, wale mitume wa Yesu 12, kila mmoja kwa kweli alikuwa na gharama zake kubwa sana. Kuna wengine walikufa kwa sababu ya kuliamini jina la Yesu, lakini walifia ndani ya jina la Yesu kwa ajili ya fundisho la vizazi vinavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Fia katika imani, usiogope. Fia katika Yesu, usiogope. Unajua kifo kipo na tunaambiwa kwamba hakika utakufa, lakini fia katika jina la Yesu. Wakina Mathayo walikatwa vichwa kwa sababu ya kuhubiri habari njema, lakini Mungu ni mwema. Mbegu ya maneno ya uzima mpaka leo tunasoma kwenye Injili ya Mathayo. Mpaka leo vizazi na vizazi vinaokolewa. Kwa kuna watumishi wengi, lakini nimweleze mtu mmoja ambaye ni muhimu sana miongoni mwa wale mitume wote ni muhimu, lakini nimechagua tu mmoja, huyu Yohana. Yohana ambaye pia aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ni miongoni mwa mitume wa Yesu ambao wana historia ya pekee. Haleluya. Huyu Yohana huyu muda mwingi alikuwa na Yesu. Alijifunza mambo mengi kwa Yesu, alimpenda sana Yesu, alijifunza kuchota maarifa ya mbinguni, na hivyo alikuwa tayari kukaa katika uzuri wa Yesu. Kama vile nyinyi hapa mko leo mnaimba hapa, mkikata katika pendo la Yesu, katika pendo la uimbaji siku nzima na kesho na kesho kutwa, utachota maarifa, utahubiri, watu wengi watabadilika kwa njia hiyo. Huyu alifanya nini? Ndio yule unayesikia kwamba alitupwa. Wakati ule ilikuwa ni wakati wa mateso. Tena ilikuwa ni kipindi cha ufalme wa Kaisari. Kwanza kulikuwa na Kaisari aliyeitwa Nero, na alikuwa ni katili wa jinsi yake, lakini achana na huyo. Ninayetaka nimseme ni Kaisari Domitian. Watheolojia hapa wanampata vizuri sana. Huyu Kaisari alikuwa ni katili zaidi ya yule Nero. Alikuwa ni mkatili mno, hakupenda habari ziwe zinahubiriwa, iwe kwa kuimba, iwe kwa kusimama, iwe kwa kufanya nini. Alikuwa katili, na kwa sababu hiyo alitaka kumuua huyu Yohana, kwa sababu Yohana alikuwa anapeleka habari njema, na wakati ule habari njema hazitakiwi kuhubiriwa, lakini huyu alisema nitapeleka tu habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mhubiri ujue kwamba kuna wakati utaenda kwenye mazingira magumu. Kuna mahala pengine hawatakupokea. Kuna mahala pengine utakutana na misukosuko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala pengine utakutana na njaa. Kuna watu wengine wamekuja hapo, usishangae wakaanza kulalamika, mimi leo sijashiba, sijui sija. Achana na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatukuja kula, tumekuja kuhubiri habari njema. Kuna wengine wataanza kuhangaika, sijui alivyozoea kulala kwao kule, nataka na hapa lale hivyo hivyo.
Hapana, tumekuja kwenye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, kubali mazingira yote, lakini Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Yaani wewe ukiona nasema karibu tumekuandalia kulala, njoo hapa, sema asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Hapo hapo mshukuru Mungu, pabariki, patakase, utaona kazi na kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa walimtupia kwenye pipa, pipa la mafuta tena linalochemshwa chemshwa. Mnajua mafuta ni hatari sana. Mafuta yanachemka chemka, wanachukua mwili wa binadamu wanautupia mle ndani mle ili afe, kwa sababu anahubiri habari njema. Lakini Bwana we Mungu alimtetea.
Amina sana.
Alimtetea ndani ya matatizo na maumivu makubwa, Mungu alimtetea. Yohana akatoka mle yuko salama, yuko safi, pamoja, yani hakuna alipoumia wala kuchubuka chubuka. Kuna vitabu vingine nilifuatilia vya historia vinasema kwamba huyu wakati fulani walitafuta hata nyasi wakafunga funga, yani kama matita matita yale ya nyasi mnayojua, wakafunga mwili mzima tuwe tu nyasi tuwepesi, ambapo tukiwasha kiberiti tu. Walifanya hivyo, lakini walipowasha kiberiti wanasema vazi lake lilipona, mwili wake ulipona, mwili wake ukawa salama, kilichoungua ni vinyasi vyao. Ukisimama katika Yesu ataepusha epusha majaribu mengine pasipo kujua. Huyu Yohana ndio yule wengine wanasema kwenye vitabu vingine vya historia wanasema kwamba wakajaribu hata kumpa sumu ili aweze kufa. Tena sema zile sumu ilikuwa ukipewa tu ndani ya dakika 2 umekufa. Lakini wapi, akapewa sumu wala hakufa. Ukisimama imara katika Yesu, Mungu anaonyesha njia. Simameni imara katika Yesu. Nyinyi ni watumishi wa Mungu, waimbaji wa Mungu. Natamani mkomae kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Mtembee mkiwa na misuli ya imani. Mtembee mkiwa na misuli ya imani. Mkiimba tu mapepo yanaachia. Ni maombi tosha nyimbo zenu. Hebu imbeni, mji wa hapa utambue kwamba kuna wageni wameingia hapa. Imbeni. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ya hapa tunaitangazia leo kwenye ufunguzi kwamba ukombozi wa damu Yesu umeshaingia. Makamanda wa Yesu wameingia, makamanda wa Yesu, wapiganaji wa Yesu wameshaingia tayari. Kwa hiyo mji huu umeshakamatwa kuanzia sasa hivi. Damu ya Yesu. Hata kama mtu yuko mbali atatambua tu kwamba kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho ndani ya mji huu. Simama, tuendelee kujiamini watumishi wa Mungu. Simama tuhubiri habari njema. Simama, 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 simama. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama natamani sana. Ngoja nimalizie ili tuache huduma zingine ziendelee, maana mimi kazi yangu ni kufungua. Ningeweza kufungua tu hata kwa kusema maneno mafupi nikaacha, lakini nikasema niache mbegu. Mahali kama hapa wakati fulani hatuji mara kwa mara, tunaonekana mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uache mbegu sawa sawa iwasaidie na wenyeji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ufunguzi unaweza ukatumia hata dakika moja umeshafungua ukarudi kaka. Kwani ikoje? Lakini lazima tuache maneno yenye baraka ya kusaidia Watanzania wenzetu walioko Mawenduzi na Watanzania wengine wanaofuatilia mipango yenu. Kuna watu wengi wanaofuatilia mkutano huu, lazima tuwape msaada wa ukombozi wa damu Yesu. Kuna watu wanaotamani kukombolewa, wako mbali, wanatamani wasaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simameni imara, simameni imara, simameni imara, simama imara. Zamani, sio zamani sana, lakini niseme kuna nyakati fulani mimi nilikuwa ni mdogo mdogo tu. Niliwahi kumsikia mtu mmoja akiimba wimbo mmoja huu. Naamini ya kwamba mimi nitaimba kidogo tu, sio sana. Lakini ndani yake una mafundisho ya watangulizi wenzetu. Kumbuka habari za John, shahidi wa kweli wa Bohemia. Kumbuka.
Habari za John Huss, ni wa kweli wa Bohemia, alitetea ya kanisa walipopotosha Injili, kataza kushiriki divai, ya nini kufia Injili?
Shahidi alitetea kweli Warumi ali ipali Inatosha.
Hebu tupashe makofi mengi kwa Yesu. Moja, mbili, tatu.